Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba leo tuangalie dalili za kiyama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema kuwa pindi mtakapoziona hizo dalili jueni kabisa kwa hakika mupo katika siku za mwisho. Dalili mojawapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa pale mtakapoona wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume, pia mjue kabisa kuwa mupo katika zama za mwisho kabisa. Utakapoona wanawake ni wengi kuliko wanaume, ujue fatabiru saa, ujue saa imeshakaribia, baragumu limeshakaribia. Lakini akasema kuwa hata pale mtakapoona watoto wa zinaa wamezidi kuenea. Unajua zinaa, watoto wa zinaa ni wengi. Kuna ndoa zingine zinafungwa, lakini sio ndoa ambazo zinafungwa zikakubalika. Huwezi ukafunga ndoa ambayo haina utaratibu Mwenyezi Mungu anavyotaka afu ikakubalika. Hiyo ndoa haiwezi kukubalika. Kuna dini nyingi, kuna mabuda, kuna hivi, kuna hivi, lakini hao wote wanafunga ndoa. Kwa hiyo ndoa zao tunasema Allahu ya'lam. Kwa hiyo watoto wa zinaa ni wengi sana katika mgongo wa ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia dalili zingine manake mitume wa uongo. Mitume wa uongo watakithiri katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii leo hii unaona akienda mtu akirudi ameshakuwa mtume, akifanya hivi akifanya hivi amekuwa mtume, akifanya hivi akifanya hivi amekuwa mtume. Yaani mitume ni wengi kupita maelezo. Hii ujue fatabiru saa. Lakini pia pombe zitanywekwa. Tena ubaya wake ni kwamba pombe zinanywekwa hadi katika majumba ya ibada sasa hivi. Yaani sasa hivi majumba ya ibada wanakunywa pombe. South Africa kuna kanisa moja limejitokeza, waumini wake wanakunywa pombe. Ni mtihani, mtihani mkubwa sana. Kama inafikia hatua hiyo, Allahu Akbar. Fatabiru saa. Lini pombe imetangazwa kuwa ni kinywaji kitakatifu? Ukienda kwa ndugu zetu hao ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kanisani mwao kuna kitu wanakunywa wenyewe wanaamini kuwa ni damu ya Yesu. Ile sio damu ya Yesu, ile ni pombe ambayo inatengenezwa pale South B na Kenya, Nairobi Kenya, South B. Kuna kampuni moja pale London Distillery Company. Ukiingia katika mkono wako wa kiume hapo utakuta zile glasi za mguu mmoja imesimamishwa, imeandika Divai or the Church Wine, pombe ya kanisa. Kitolewa ikiletwa kanisani inabadilishwa church wine, inabakia pombe lakini ni takatifu. Hivi kwa imani hiyo ni kwamba Yesu amekufa miaka hiyo hadi leo damu yake ilihifadhiwa kwenye nini isigande, na damu yake ilikuwa nyingi kiasi gani isiishe, na aligema nani damu hiyo nyingi kiasi hiko? Kwa hiyo ukiona hivyo ujue fatabiru saa, ujue saba saa ya kiyama imekaribia.